RC Chalamila amewataka wamachinga kufanya biashara zao kando kidogo na barabara ili kuepusha msongamano unaopelekea foleni za magari. Ameyasema hayo huko jijini Dar es Salaam. Pia amesisitiza kuwa jambo hilo la kuepuka msongamano huo kwa wafanyabiashara litasaidia kuweka mji safi na salama na kuepusha changamoto za mara kwa mara hasa katika maeneo ya barabara. Na hapa kama anavyoeleza.
Sasa hivi tumeanza operation maalum ya kuzifungua barabara zetu kwenye baadhi ya maeneo. Operation maalum hii ambayo tunaifanya kwenye baadhi ya maeneo, kwanza nishukuru sana uongozi wa Ilala na baadhi ya maeneo mengine. Hatuwafukuzi machinga kwenye maeneo yao. Naomba hili muelewe vizuri sana. Hatuwafukuzi machinga kwenye maeneo yao, bali tunamsisitiza mfanyabiashara yoyote wa hadhi ya machinga, wa hadhi ya mfanyabiashara mkubwa, mdogo, asiye machinga na mfanyabiashara yoyote kufanya biashara zao bila kufunga barabara. Hilo ndio tunalosisitiza. Sisi hatumfukuzi machinga. Naomba hii Kiswahili kiweke vizuri sana. Hatufukuzi machinga mahali popote. Ila tunachokifanya, usiuzie barabarani. Jambo hili limefanyika kule Temeke. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kama mkienda pale walikuwa wanapanga kabisa biashara zao pale kwenye barabara. Sasa basi na mtu haviwezi kupita njia moja kwa wakati mmoja. Vikipita njia moja kwa wakati mmoja, manake kimoja lazima kitasalenda, na kusalenda kwake ni mtu kufa. Sasa hatuwezi kufikia huko. Kwa fungueni barabara. Na hili naomba nitumie tena nafasi hii leo tarehe 2 ya mwezi wa 3 kwamba spidi ya ufunguaji wa barabara Kariakoo iendelee kuwa kubwa. Kwa sababu mimi pia kama mkuu wa mkoa nitakapokwenda na kuwa naamini kwamba wenzangu katika wilaya wamekushafanya kazi. Sasa kama wameshafanya kazi, naamini kwamba wamefanya kazi kwa weledi. Mimi nitakapokwenda sitahitaji tena majadiliano kwa kuwa naamini kazi hiyo ilikwisha shirikisha. Sasa ukifunga barabara, mimi kama mkuu wa mkoa siwezi tena kusema naomba nifungulie barabara, hebu tujadili sasa utakwenda wapi bwana? Sasa hilo sio sawa. Umefunga barabara, fungua barabara ili tuweze kupita. Hapo ndio tutajadiliana, lakini uweze ukafunga barabara unataka mimi nitoe jawabu kwamba utakuwa wapi na umefunga barabara. Sasa wewe mwenyewe ungefunga barabara ungefikaje hapo? Kwa hiyo tunafungua barabara ili miji yetu iweze kupitika. Mnafahamu ajali ile ya Kariakoo ilitokea tu mpaka tukataka kutia aibu. Kuingia tu pale tu tukatumia karibu masaa mawili kuingia kwenye ile ajali pale. Sasa huo sio mji ulioendelea kama Dar es Salaam. Tunahitaji sehemu pakiwa pawe kama hapa. Moja kwa moja ambulance inakimbia, fire inakimbia, mwizi anakamatwa, kila kitu kinafanyika, kila kitu kina barabara is for public, sio kwa mfanyabiashara mmoja mmoja. Fungueni barabara. Na hili kama mkuu wa mkoa sizungumzi political, nazungumza kwa ukweli kabisa, na niko kwenye phase 1 ya kuendelea kuwashawishi watu kuzifungua barabara. Nikishafika stage ya phase 3 huwa tena hapo nakuwa sihitaji tena mambo mengine. Kwa wakuu wa wilaya waendelee with confidence kwamba mimi kama mkuu wa mkoa naendelea kuwasisitiza wafungue barabara kwa wale wote ambao wamepanga vitu vyao kwenye barabara za serikali. Biashara tumeweka frame, nendeni mkachukue frame, nendeni mkachukue nani, ingieni ndani, fanyeni biashara zenu vizuri tena kwa uhuru, msikae barabarani. Barabarani is for public use. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana.